We have to bring it to an end.
12 juu ya alama. Karibu kwenye kipindi cha Kivumbi 2017, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi ukiwa ni wa Julai 2017. Mtazamaji wa Kenya wana chini ya siku 30 tu kisha wapige kura. Na hii leo katika Kivumbi tunaangazia swala nyeti la ufisadi na iwapo litaathiri namna watakavyopiga kura wa Kenya. Je, watazingatia swala la ufisadi wanapowachagua viongozi wao?
The only big question, Manzu, will the issue that almost brought the president to his knees be the changing factor in this election? Will the whistleblowing opposition's attempt to fan the fire from the outside earn them the Kenyan vote to State House? The pundits will weigh in on tonight's Kivumbi 2017.
Yes, Yvonne, and the Sarah Serem Commission, SRC, has also thrown an interesting spanner in the works for those seeking elective positions. The commission has not only reduced salaries for elected officials, but it has also quashed those very famous, or shall I say infamous, allowances for MPs and MCAs. Yvonne, actually, I've been thinking you should be asking for anchoring allowance as an anchor. But the question tonight is, will this decision affect the war on corruption? We'll also be going to Zubeida, who is dealing with the people who are actually at the sharpest end of this stick. She's at the city center. But for the time being, let's also go to the coast, where a man in Mombasa, Francis Ontomwa, is going to be giving us perspectives from there. Francis, what are the people in Mombasa likely to be saying tonight?
Shukran sana Joe, tuko katika barabara kuu ya Msanifu Kombo hapa katikati ya mji wa Mombasa, ambapo leo nina shughuli muhimu na shughuli ni ya kuweza kuwapatia mtazamo wa mwananchi kutoka hapa Mombasa kuhusiana na swala zima la ufisadi. Je, ni swala ambalo litapatiwa uzito wakati ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti? Na hapa hivi kando yangu nimezingirwa na wananchi wengi sana hapa kutoka Mombasa ambao watakuwa wakitupatia hisia zao na kuweza tu kupata sauti ya mwananchi kutoka hapa, ni yapi ambayo wanaona yanafaa kuangaziwa kuhusiana na swala la ufisadi na ni nani wa kulaumiwa wakati masuala ya ufisadi yanajitokeza. Kwa hivyo langu hapa nitakuwa nawapatia fursa hiyo mwendo mfupi kuweza kusikiza wakazi wa hapa, lakini kwa sasa nataka kurudisha mpira kwako Manzu.
Asante sana Ontomwa kutoka kitovuni mwa Mombasa, barabara ya Msanifu Kombo. Tunarudi hapa studio mtazamaji, na taarifa kuu ambazo tumezifuatilia hii leo, na ni kwamba Tume ya mishahara imetangaza mishahara mipya kwa wafanyikazi wa umma, ambapo mishahara hiyo imepunguzwa kwenye mapendekezo ambayo yaliyotolewa na mwenyekiti wa tume hiyo Sarah Serem. Kwenye mpangilio huo, rais sasa atapata mshahara wa shilingi milioni 1.4 huku naibu wake akipata shilingi milioni 1.2. Mishahara ya magavana, maseneta, wawakilishi wa kaunti na vilevile hata maafisa wakuu wa serikali wakiwemo mawaziri na pia makatibu pia imepunguzwa.
We have various categories which starts from the President, the President of the Republic of Kenya, the reviewed monthly gross remuneration package. You don't need to write, we will provide this information, will be Kenya shillings 1.443750, down from the current of the high 1.650 thousand. The Deputy President from this new revised position will be 1.227, 1.188, down from 1.402500. The Cabinet Secretaries, Secretary to the Cabinet, AG, Chief of Defense, and the group that is banded within that group will be having a fixed salary. And as mentioned earlier, these are fixed salaries for the term period of service of 924,000.
Chama cha Jubilee kimeendeleza shutuma dhidi ya jaji wa mahakama kuu George Odunga kutokana na uamuzi wa kufutilia mbali zabuni ya uchapishaji wa karatasi za kura ya urais. Katibu mkuu Raphael Tuju sasa anadai kutokana na hali kwamba mkewe jaji Odunga ni mpwawe Seneta wa Siaya James Orengo, ambaye pia ndiye wakili mkuu wa NASA, amefanya jaji huyo kuwa na mazoea ya kutoa uamuzi ambao unaopendelea upande huo. Naye kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la taifa Aden Duale amedai jaji mkuu David Maraga anaupendelea muungano wa NASA.
The rulings last week, we want to be able to assert that part of the bench, and specifically one Justice Odunga, is related to James Orengo through marriage. He's married to Sarah Odunga, who is the daughter of the late Archbishop Ondiek, and therefore is a relative of Orengo. Sarah Odunga is the niece of James Orengo.
And we are telling the Chief Justice, let not the judiciary be one of the avenues that will be used by our competitors in achieving a Nusu Mkate government. They should not wait for that. We are telling our friend Raila Amolo Odinga and his brigade that the choice is between you'll either be in government or you'll be in the opposition.
Muungano wa NASA unasisitiza kuwa wako tayari kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi ujao, ukipuuzilia mbali matamshi ya hapo jana ya Rais Uhuru Kenyatta kuwa muungano huo umekuwa ukishinikiza uchaguzi kuahirishwa. Kiongozi wa NASA Raila Odinga kupitia mshauri wake mkuu Salim Lone amepuuza matamshi ya Rais Kenyatta kuwa idara ya mahakama na hata upinzani zinatatiza juhudi za tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.
We have no reason to want to delay this election. You delay elections because you're behind or because you don't think you've done enough to convince the people. We know our support is very widespread. We know we are well ahead in so many counties and in so many regions. Those regions which were battlefield states, so many have shifted to our side, while those which were safe Jubilee strongholds are now in contention.
Mtazamaji, leo kwenye swali letu ambalo tumekuandalia, je, ni nani anastahili kulaumiwa kutokana na ufisadi hapa nchini Kenya? Mtazamaji, unadhani ni nani anastahili kulaumiwa kutokana na ufisadi nchini Kenya? Unaweza peana jibu lako ukianza na A, mwananchi, B, ama kaunti, C, pale mahakama, D ni rais na E ni ile tume ambayo inapambana na masuala ya ufisadi, yani EACC. Unaweza kushiriki kwenye swali hilo, lakini kabla ya kuendelea mtazamaji, kumbuka mwanahabari mwenzangu yuko katika barabara ya Msanifu Kombo pale katikati mwa jiji la Mombasa, ambaye hivi sasa anashiriki katika mahojiano haya moja kwa moja. Namrushia kwake ili tuweze kupata hisia kutoka kwa Wakenya kuhusiana na swala hili la ufisadi na ni mbinu gani zinatumiwa kuhakikisha kwamba wanateua viongozi na mambo kama hayo. Nadhani nitakuruhusu Ontomwa, nadhani unanipata vyema, uendelee hivi sasa.
Asante sana Manzu, na kama ulivyodokeza ni kuwa sasa tuko katika kitengo cha kuwasikiza wananchi hapa Mombasa wana yapi kuhusiana na suala la ufisadi. Ufisadi ukiwa umetajwa na wachanganuzi kama suala mojawapo ya masuala mazito ambayo yatangaziwa zaidi wakati taifa linaelekea katika uchaguzi wa Agosti 8. Na sitapoteza muda, bali nitaanza moja kwa moja hapa na mmoja ambaye ni mwananchi aliye hapa. Ndugu, utatueleza jina lako, unaweza kutueleza, je, swala la ufisadi ni nani wa kulaumiwa wakati ambapo unasikia swala la ufisadi?
Asante sana bwana mtangazaji. Kusema ukweli, mimi naitwa James Akal, ni mkazi wa Mombasa, sehemu za Likoni. Na kusema ile ukweli ni kwamba serikali kuu yetu ndio zaidi kulaumiwa kwa mambo ya ufisadi, kwa sababu hatuwezi kulaumu zaidi magavana wa kaunti kwa sababu wanaona mwenendo iliyoko kule serikali kuu. Ikiwa rais wa jamhuri yeye ni dereva, lakini kondakta wake na manamba ni wafisadi, kwa nini wafukuzwa? Ikiwa rais makamu wake wametajwa mara nyingi na wewe ananyamaza, ministers wake wametajwa mara nyingi na wafukuzi. Je, gavana atakubali? Atakataa kuiba? Gavana wataiba kwa sababu wanaenda mwenendo iliyoko kule serikali kuu, na kuna sheria iliwekwa na nchi, iliwekwa na bunge na tulipigiwa kura. Lakini hii sheria hii yule ambao anaweza kutekeleza ni rais mwenyewe. Ikiwa rais ni dereva wa basi na kondakta wake ni mwizi, manamba wake wote ni waizi na wawezi kufukuza, je, Gavana wa county atakosaje kuiba?
Asante sana. Naona idadi ya wananchi ni wengi hapa, kwa hivyo nitawapatia fursa wote. Ndugu, tueleze wewe, wakulaumiwa ni nani kuhusiana na ufisadi humu nchini?
Oh, asante sana. Mi naitwa John Ondiek. Oh, mwenye kulaumiwa katika hii ufisadi ni dereva. Mtu mdogo anafuata dereva. Sasa mimi naona ni dereva achape hawa watu viboko.
Dereva akiwa ni nani?
Dereva akiwa ni mkubwa ambapo ni president.
Asante sana. Wacha nichukue maoni ya Wakenya wengine hapa. Ndugu, tueleze, ufisadi ni swala ambalo unaona kama linafaa kuangaziwa wakati ambapo unaenda kumchagua kiongozi wako?
Asante sana bwana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Rafael Odienyo Wakaya. Mimi ni mkazi wa Ziwa la Ng'ombe Nyali, lakini kwa sasa hivi naongea jijini Mombasa, Mwembe Tayari, Msanifu Kombo Street. Kwa kusema kweli, desturi wa nchi hii imeanza kitambo na mambo ya ufisadi, kwa sababu tukiangalia mwaka wa 63 tukianza na rais wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, tunaona kama imekuwa kama ni desturi kwa sababu hatujaweka vipengele muhimu ya kuangazia mambo ya kufight mambo ya corruption. Ni kwa sababu tunaona kama katiba ya 2010 imekuja juzi tu, naweza kusema tu miaka 5 ama miaka 6, lakini unapata kama pale nyuma tumekuwa na wafisadi ama tumekuwa na mambo ya ufisadi. Tukiangalia mambo ya Goldenberg na tukiangalia mambo ya Anglo Leasing, tunaona kama ni kitu hatukuanza leo, ni kitu tumeanza kitambo, na naweza kusema desturi na utamaduni ya Mkenya ni sawa, lakini naona viongozi ndio wamejaribu kuangazia sana katika mambo ya ufisadi.
Asante sana. Ndugu huyu anawalaumu viongozi na vile vile kusema ni kama ni tamaduni ya Wakenya kujiweza kujihusisha na ufisadi. Ndugu wewe, una lipi? Huyu ameogopa, wacha niongee na ndugu mwingine hapa. Ufisadi, je, ni swala ambalo utaliangalia, utazingatia wakati unamchagua ambaye unataka awe kiongozi wako?
Ni kweli ufisadi imekuwa donda sugu Kenya, na hasa wakati tunaelekea kwa hii uchaguzi, yatakikana tuwe makini sana kuchagua viongozi ambao si wafisadi. Kwa hakika ufisadi imerudisha Kenya nyuma miaka 50 baada ya uhuru. Na ufisadi hii, mimi kwa hakika kwa mtizamo wangu naona ni serikali kuu ambaye imekubali ufisadi ikaenea kiwango hii. Kwa hivyo nina imani kama watu watajitokeza wabadilishe serikali kidogo, ufisadi huenda ikapungua.
Ndugu, kuna taasisi ya kupambana na ufisadi ambayo ni EACC, vile vile kuna idara mbalimbali ambazo zinafaa kupambana na ufisadi, kuna magavana, kuna wananchi vile vile. Katika vipengee hivi vyote, nani wa kulaumiwa kwa mtazamo wako?
Asante sana bwana mtangazaji. Mimi kama mkaaji wa Mombasa, wakati ninapoenda kuchagua kiongozi wangu naangalia kutoka juu mpaka chini. Chini hapa naumia kulingana na vile juu inavyotumika. Wajua ya kwamba nitalaumu serikali zote za kaunti na serikali kuu. Kwa sababu gani? Unapopandisha bei ya usuru, jua ya kwamba yule mama ambaye anauza mboga pia atapandisha bei yake juu, na anapopandisha bei juu, mwananchi ambaye ni mnunuaji ambaye ni mimi ndio nitaumia. Sasa nitafanya uchaguzi wangu kulingana na ule kiongozi ambaye hana ufisadi, kwa sababu ukipandisha bei ya usuru juu, wewe ni mfisadi, unaumiza ule muuzaji na muuzaji pia ataumiza mnunuaji. Sasa hapo nitaangalia sana ule kiongozi ambaye hana ufisadi.
Tathmini yako ni ipi kuhusiana na utendakazi wa EACC ambayo ni tume ya kupambana na ufisadi humu nchini?
Hiyo siwezi, hiyo nalaumu sana, kwa sababu wale ni watu ambaye ni kama wamewekwa pale na mtu, wanafanya yale ambaye wameambiwa, lakini sio kulingana na sheria. Sasa ni kitu ambaye hatuna tumaini nao, ni kama tu ile commission za inquiry.
Kitu inafanyika na unasikia ati commission of inquiry. Hakuna ripoti yoyote ambayo imetokea. Hata huko aliuliwa, tunangoja mpaka leo hatujapata ripoti.
Asante sana kwa maoni yako. Maoni ambayo tunazidi kuchukua ya wananchi hapa. Labda niulize mwananchi wa mwisho kabisa ambaye atatupatia maoni yake kuhusiana na swala hili la ufisadi. Ndugu, tueleze jina lako. Ukienda kupiga kura yako Agosti 8, utakuwa ukizingatia swala la ufisadi, ile ambayo ni track record ya yule candidate ambaye unampigia kura?
Mimi kwa maoni yangu, jina langu naitwa Kennedy Odhiambo.
Tuanze kwa jina lako.
Kwa maoni yangu kuhusiana na hilo swali unauliza, kura ambayo naenda kupiga saizi kama Mkenya, nazingatia mambo mengi sana kabla nifanye uamuzi wangu. Ya kwanza ni hali ya maisha vile imekuwa sahii. Unga sahii hata tunapigania. Kwa hiyo nikienda kupiga kura na consider mambo mengi sana ndilo nifike kiongozi ambayo nitamchagua.
Tukiangalia ama tuzingatie swala la ufisadi humu nchini, ni nani ambaye kwa mtazamo wako anafaa kulaumiwa? Je, ni rais? Je, ni parliament? Je, ni EACC? Ni wananchi wenyewe ambao wanajihusisha na ufisadi? Wewe unge blame nani kuhusiana na hili swala?
Mimi naweza blame miundo msingi. Kitu ambayo tunakosa haswa ni proper structures zile ambao tunaweza tumia kufight hiyo corruption. Unaona? Kwa sababu si ati kwamba hatuna hizo sheria za kutosha, lakini ziko na loophole fulani fulani ambazo takiwa zifungwe. Kwa sababu sasa kama sahii utapatikana na evidence iko mtu ameiba na akipelekwa kotini bado anatoka, jiulize alitoka vipi kotini na ushahidi upo. Kwa hiyo tunataka tutengeneze structures ambao inaweza ikaziba hizo loopholes, ambapo wewe ukipelekwa kotini na kizibo iko exhibit, wewe ni kitu unafungwa. Tukianza hivyo, hata ule mwananchi wa chini ambao wanasema ati ndio corruption inaanzia, ataacha hiyo tabia, na si ati inaanzia wao kwa sababu wako na shida fulani. If a police officer for instance alipwi pesa yenye inaweza kusaidia yeye maisha yake mwenyewe na ako na dependents, wazazi, watu wengine, brothers, nitakiwa walipia hata school fee. Hakuna vile ule polisi atakosa kuchukua hongo hata kama ni ya 30,000 kwa sababu ako na shida mpaka kuanzia nyumbani mali anatoke. So we need proper structures in this country so that we can begin talking about what corruption is and how we should fight it. But if you begin blame game, huyu alifanya, ati kama mtu alifanya corruption na alikuwa kwa government hapo nyuma, wengine wakiingia sahi au pia sasa wakipata hiyo kashfa, wakiulizwa wanasema si nyinyi pia mlikuwa mnafanya hivi hivi. Kwa hiyo tunasema.
Asante sana, asante sana. Si semi zangu, si maoni yangu, bali ni maoni ya wananchi hapa katika barabara kuu ya Msanifu Kombo jijini Mombasa. Wananchi wakitoa tu hisia zao kuhusiana na swala la ufisadi, wengine wakisema ni swala la rais ambaye amekosa kufanya kazi vyema, wengine wanasema ni swala la EACC ambayo ni tume ambayo inafaa kupambana na ufisadi. Maoni tu mbalimbali ya wananchi hapa kutoka Mombasa, na sina la ziada, nataka kurejesha mpira huu kwako Manzu.
Asante sana kwa kauli hizo ambazo zinaendelea kuboresha kipindi na kutoa mwelekeo ambao utakaoendelea kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5 pale ambapo tutakuwa tunaangazia kwenye Kivumbi 2017. Kumbuka mtazamaji, unaweza kushiriki kwenye swali letu jioni ya leo ambapo tunakuuliza, je, ni nani anastahili kulaumiwa kutokamana na ufisadi hapa nchini Kenya? Ni nani anastahili kulaumiwa kutokana na ufisadi hapa nchini Kenya? Kwanza, A ni mwananchi, B ni kaunti, C ni mahakama, D ni rais, ama E ni ile tume ambayo inahusika zaidi na swala la ufisadi hapa nchini, EACC. Mtazamaji, unaweza kushiriki kwenye swali hilo moja kwa moja. Pia tumeweza kusikia hisia za Wakenya kutoka sehemu ile ya Mombasa. Hebu tusikize Wakenya wengine kutoka sehemu tofauti wana yapi ya kusema kuhusiana na swala hili la ufisadi hapa nchini Kenya.
Kuishi vizuri kwa nchi ile iko na corruption, lazima ukubali kwamba tuko na corruption, ndio tuweze kujua hii suluhisho inaweza kutoka wapi, na sio tu kwa Jubilee peke yake, hata kwa upande wa ODM, hata kwa hivi vyama vingine kidogo kidogo, hata ukienda mpaka kwa kanisa, hii maneno ya corruption imefika.
This administration isn't going to have one Goldenberg or one Anglo Leasing. We have several of them going on at the same time.
High profile cases you have talked about, these people have taken a lot of money. Before you jail that person, he has employed the best lawyer in the country. He has all the networks to frustrate the efforts of the commissions.
Corruption was not part of the manifesto of Jubilee. That we agree.
Corruption was not part of our manifesto.
It will be wrong for God Coalition to be just demanding and asking the President Uhuru Kenyatta to either sack the CS and the PS or ask them to resign. In fact, the first person who should resign because he has failed to lead the country is President Uhuru Kenyatta.
Ile swali ambaye nataka nikuulize wewe Ruto, na unisikie, mimi nataka ujibu wa Kenya, hizo ndege ambao unatembea nazo wewe ulitoa wapi wewe?
Our record as a government on matters dealing with corruption is as clear as the public understand.
Tuliwaambia tunataka tumelala njaa, wanasema kazi yao ni kula nyama, yetu ni kumeza mate.
Na mtazamaji, hizo ni kauli za baadhi ya viongozi hapa nchini kuhusiana na swala hili. Kumbuka hivi ni vita vimekuwepo kwa muda mrefu, vita dhidi ya ufisadi, lakini je, ni nani wa kulaumiwa? Moja kwa moja hivi sasa mtazamaji, pia tumekuandalia makala maalum ya Inspector Fisi, makala ambayo tumekuwa nayo tangu wiki jana na hivi sasa pia anakuwa ni yenye kuendelea. Hebu tuweze kuangazia leo yanaangazia swala gani katika swala hili la ufisadi.
Spend enough time on the streets in Nairobi and you start to get a full picture about what's going on. And many of those who have traveled in a matatu know that corruption is part of everyday life.
Sisi kazi yetu ni kukula pesa yenu na kutoa jamu.
This WhatsApp video went viral recently. It allegedly shows police officers resisting arrest by ethics and anti-corruption police officers after they were caught taking bribes on a major highway in the city. Kenyans will have seen plenty of these sting videos, but have you ever wondered how police have changed the way they take bribes to avoid this embarrassment? Much as the bribery still happens openly, one technique has helped make traffic police corruption invisible. Like any legitimate business that's growing, the next step in this enterprise of corruption is outsourcing. At street level, you will barely notice them, but draw back a little and see what's really going on here. This policeman stops this matatu for what seems like a routine check, only he doesn't check the vehicle at all. Watch out for this man in a green t-shirt. He stretches his hand into the matatu and a few seconds later gets handed wads of cash. The matatu then goes on its way. This man works with the traffic police. He has no interest in the condition of the matatus. He's there to collect on behalf of the police. In this second clip, the police officer looks like he's done with the matatu crew, only for this man to get out of the front seat of the matatu. He casually walks towards the policeman after the matatu has left. All of these men are the police's helpers. These men, often dressed in white shirts and black trousers, will collect on behalf of the police. Essentially, these are criminals put to work by the police supposed to enforce the law.
Mtazamaji, hiyo ndio hali halisi ya tatizo hili la ufisadi hapa nchini Kenya, hususan katika sekta ya usafiri wa umma katika baadhi ya barabara, sio hapa Nairobi peke yake, bali hata katika miji mingine ambayo pia inaendeleza swala hili. Moja kwa moja hivi sasa mtazamaji, na kurudisha kwa mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, kitovuni pale mjini Mombasa, ili atuarifu tu na jinsi hisia za Wakenya zinasema nini, Wakenya wanasema nini kuhusiana na tatizo hili la ufisadi, na labda pia wanataka kufanya nini, ni vipi wao wanaweza kushiriki katika vita dhidi ya ufisadi. Ontomwa.
Asante sana kwa mara nyingine Manzu, na bado tuko katika barabara ya Msanifu Kombo, na leo wananchi hapa Mombasa wanafurahia sana. Yaonekana kuwa leo kivumbi ni cha Mombasa kwa sababu wamepata fursa nyingine ili kuweza kutoa semi zao kuhusiana na swala la ufisadi. Na kipindi ambacho ama makala ya Inspector Fisi ni makala ambayo wakazi hapa Mombasa wamekuwa wakiyafuatilia kwa karibu, hususan kuhusiana na ufisadi ambao uko katika vitengo vya usalama, swala ambalo wananchi hapa wamekuwa wakilizungumzia pakubwa, na Mahali niliposimama haswa actually ni mahali ambapo wananchi hapa wanapaita kama bunge la mwananchi, ambapo wao huzungumzia masuala haya kwa kina, na sitazidisha zaidi, bali nitakuwa nawapatia nafasi wananchi hapa wa Mombasa waweze kuelezea semi zao. Kwanza nitaanza na bwana huyu, tutaanza jina lako. Umeyafuatilia makala ya Inspector Fisi, ni kipi ambacho umejifunza kutokana na makala hayo na ni kipi ambacho umeweza kutoa kutoka makala hayo?
Tulitazama jana.
Kwanza kwa jina lako.
Jina ni Mr. Mondi Vincent. Hiyo kipindi ilikuja jana jioni kwa news after news ya saa 4. Inatuonyesha njia zile mpya ambazo wanatumia kuchukua hela kwa wananchi. Pia inatuonyesha the system vile nafanya kazi wana barabarani, wanachukua hela na wanatunanguka na magari. I think wena serikali ingekuwa very serious on the corruption issue. Juu inaanzia kwa nyumba yako mpaka kule juu. Na kule juu ndio mbaya sana, wanakula hela mingi. Wanakula bila kujua wanakuwa kuna the next generation.
Tunapozungumzia swala la ufisadi, huwezi kumwondoa mwananchi katika mazungumzo hayo. Wewe kama mwananchi una nafasi ipi katika kupunguza ufisadi humu nchini?
Ufisadi kupunguza, itabidi tumefunga macho na kukubali kuwa ipo na tukatae kutoa. Hiyo tu ndio njia.
Na ni taasisi ipi ama ni watu wapi ambao unaona kuwa wameweza kulegea katika harakati za kupambana na ufisadi humu nchini?
Ufisadi kwanza, EACC waliapishwa lakini hawafanyi chochote. Namba 2 inaitwa nini? IIEBC hawafanyi pia lolote. Namba 3 ni polisi. Pia ni hivyo hivyo.
Haya, tumsikize mwananchi mwingine. Haya, tueleze.
Asante sana kwa majina, naitwa Bernard Chek, mkazi hapo Mombasa. Kulingana na masuala ambao unaongea mambo ya ufisadi, kama vile mtangulizi amesema ni kwamba wananchi tuko na jukumu kumaliza ufisadi nchini, lakini kule kumaliza ufisadi ni serikali inachangia, maana wameleta njaa katika mwananchi wa kawaida, ndiposa unaona wananchi wamekuwa ni watu ulale hoi. Kwa hivyo wako tayari for, wanaweza kuwa manipulatiwa, yani wanaweza kutumiwa kinja zingine ambayo si ya sawa, lakini
Ukielekea katika uchaguzi utaangalia track record ambayo utampigia kuhusiana na swala la ufisadi.
bila shaka, maana tusipoangalia track record ya kila mtu itakuwa tayari tunaendelea kutumbukia katika shimo. Hatuwezi tukakufa moyo, ingawa viongozi wetu tunaona wengine ni mafisadi, lakini hatuwezi tukasema kama wananchi tukufe moyo na turushe mikono juu ya hewa kama rais. Lazima sisi tuende tuchague viongozi kati yao wao ambao wamesimama, tuwatafute wazuri, tuwaweke katika nyadhifa ya uongozi, maana tusipofanya hivyo, ndugu yangu, hapo tunaingia katika shimo na hatutajikwamua. Kwa hivyo mpaka wananchi tuchukue msimamo.
Asante sana, asante sana. Maoni tu ya wananchi ambao tunazidi kuletea na wanazidi kuelezea hisia zao kuhusiana na swala zima la ufisadi na ikiwa wataweza kulizingatia wakati ambapo wanaelekea katika uchaguzi. Tuende kwa mapumziko mafupi tu katika Kivumbi mwaka 2017. Baada ya mapumziko hayo tutarejea na mengi zaidi.
This is KTN News.
With information.